Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0658564341, na hii ni sauti ya PascoTuliano. Endelea kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii tukipatikana kwa jina hilo. Na sasa moja kwa moja ni katika sehemu ya pili ya riwaya hii. Saa 12 jioni kulikuwa na gari nne za rangi nyeusi zikiwa zimeongozana. Gari zile zilitanguliwa na gari la polisi lililokuwa na maofisa sita waliojihami kwa silaha. Licha ya gari hizo kuongozwa na gari la polisi lenye king'ora, vibati vya namba viliambatana na neno STL kuonesha ni gari za serikali, na gari zote hizo zilikuwa na mikonga ya bendera. Ilikuwa ni rahisi kwa kila aliyeuona ule msafara kuhisi ni msafara wa kiongozi fulani wa serikali, tena kiongozi mkubwa ambaye aliambatana na maofisa wa jeshi la polisi. Wenye magari waliamua kuupisha ule msafara, huku watembea kwa miguu wakisimama ili kutimiza wajibu wa kumpisha kiongozi aliyekuwa akisafiri jioni hiyo. Raia wema wote walikuwa wakiupisha msafara ule, ni vile walipofushwa na mazoea ya kuishuhudia misafara ya viongozi mara kwa mara. Lakini kama kungelikuwa hakuna misafara ya mara kwa mara, basi ingelikuwa rahisi kwa kuweka udadisi kwenye msafara ule. Aghalabu angelipatikana mtu au watu ambao wangelitambua mambo machache ambayo yangeliwaonesha ule ulikuwa ni msafara batili. Kwa nini? Kwa sababu gari zote nne zilikuwa na vibati vinavyofanana na hakukuwa na gari hata moja iliyokuwa na kibati kilichoonyesha ni kiongozi gani aliyekuwa kwenye msafara huo. Si hivyo tu, hata dereva wa gari la polisi hakuwa amevaa vyema sare yake ya kipolisi. Lakini nani angejua? Uzalendo na utii kwa viongozi umepofusha fikra jadidi za raia wema. Hadi jua linazama na dunia kufunikwa na shuka la giza, tayari ule msafara ulikuwa umeshaingia kwenye ardhi ya mji wa Bagamoyo. Waongoza msafara moja kwa moja walielekea kwenye moja ya hoteli nzuri na za kisasa zilizokuwa pembezoni mwa bahari. Hoteli hiyo licha ya kuwa inapokea wageni wa kila aina na kila siku, lakini kwa siku hiyo wageni pekee kwenye ile hoteli walikuwa ni wale walioingia kwenye msafara. Hakuruhusiwa mfanyakazi wala mlinzi kuwa kwenye mazingira ya ile hoteli kwa siku hiyo. Wageni walioingia na msafara walichukua yote na kuiweka chini ya himaya yao, na walipanga kujihudumia wao wenyewe kuanzia ulinzi hadi vinywaji. Wale waliokuwa na sare za jeshi la polisi walisalia nje kuimarisha ulinzi, huku waliokuwa kwenye zile gari tatu wakiingia ndani na walikuwa wanne kwa idadi yao. Muda mfupi baada ya kuingia ndani, wawili kati yao walitoka nje huku wakiwa wamevalia mavazi maalum yanayovaliwa na watu wanaofanya uokozi majini. Watu wale baada ya kutoka walipanda kwenye moja ya gari waliokuja nayo na waliondoka na kufuata uelekeo ufukweni mwa bahari, mita chache kutoka ilipokuwa hoteli waliofikia. Wale waliokuwa wamebaki ndani hawakuhangaika kuelekea vyumbani, bali walikaa kwenye sofa zilizokuwa mapokezi. Mmoja alitoa siga na kuanza kuvuta, huku mwingine akifuatilia jambo kwenye simu yake. Ukimya ulikuwa mkubwa baina yao na hakuna aliyejali uwepo wa mwenzake. Nyuso zao zilionyesha shauku ya jambo fulani, lakini vinywa vyao havikutoa nafasi ya mtu kujua walikuwa na shauku na kitu fulani. Wakiwa kwenye ukimya wao, simu ya mmoja wao iliita kwa fujo. Ilikuwa ni simu ndogo iliyokuwa na mkonga. Wale mabwana walitazamana kwa wakati mmoja. Simu iliyoita haikuwa simu ya matumizi yao ya kawaida, bali ni simu ya matumizi nyeti na yenye ulazima. Pokea mzee, yule aliyekuwa akivuta siga alimwambia mwenzake ambaye simu ile ilikuwa mfukoni mwake, naye akaitoa bila ubishi, akapokea na kuweka sauti ya juu. Ondokeni haraka sana, mzigo wote ulikamatwa nusu saa iliyopita. Askari wa makao makuu kitengo cha madawa wanakuja huko kama nyuki. Aliyepiga simu akaangusha taarifa mbaya na taarifa ikapokelewa kama ilivyofikishwa. Oya mzee, tutajadili tukiwa mbali na hili eneo.
Yule aliyekuwa na siga alisema huku akiinua redio ya upepo iliyokuwa kiunoni mwake na kuwasiliana na wale waliokuwa wametoka na gari. Hakuna mali huko, kila kitu kimekombwa. Rudini haraka tuondoke hili eneo, alisema kwa msisitizo, huku mkono wake mwingine ukitoa ishara kwa mwenzake ambaye naye alikuwa anahangaika kuondoa mabegi yaliyotandazwa chini. Walitoka nje huku wakihakikisha hakuna chochote kitakachosalia pale katika mapokezi. Ondoeni hizo namba za serikali na mweke namba zetu haraka, Dunda aliwaambia maaskari batili waliokuwa nje wakilinda usalama. Haraka wakakusanyika na kuanza kufanya kazi walioamriwa. Muda mfupi baadaye gari yao iliyokuwa na watu wawili nayo ikarejea bila kuambiwa, na yenyewe ikabadilishwa namba zake. Vueni hayo mavazi yenu na mvae nguo za kawaida. Hilo gari lenu mtaliacha hapa na litapelekwa upande wa nyuma zilipo gari za hoteli hii. Zongo naye alitoa maagizo ambayo yalitekelezwa bila kuhojiwa. Mambo yote hayo yalikamilika ndani ya dakika 10. Dakika ya 11 watu wote walikusanyika sehemu moja kwa maelekezo mengine. Mzigo wetu umekamatwa jioni hii, na pengine bila kuambiwa na mtu wetu wa siri, wale waliokuwa wanaenda kuupakua wangeliingia katika mtego. Tumechomwa ndugu zangu, na mzigo wetu wa nusu tani umeishia mikononi mwa polisi. Hadi sasa hatuna taarifa sahihi kuhusu wale waliofikisha hapa ufukweni, kama wamekamatwa au la. Polisi wapo njiani wanakuja kuongeza nguvu huku, na hatujui wana taarifa gani kuhusu sisi. Kikubwa kuweni watulivu, na hizi gari tatu zitatutosha kuchomoka huku. Tutagawana njia na tutaenda kukutana da. Na mwenye kupata taarifa yoyote asisite kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Dunda alitoa maagizo kwa wenzake na wakayakubali. Muda mfupi baadaye eneo lile lilibaki na upweke mkubwa, huku gari na watu wake zikiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam. Dunda na Zongo walipanda gari moja na muda wa safari waliutumia kujadili kilichotokea. Vichwa vyao viliwaka moto na hamaki kwa hasira kubwa. Mzigo uliokamatwa ulikuwa na thamani kubwa ya pesa. Ulisafirishwa kwa umakini na usalama mkubwa kutoka Iran kwa kutumia boti ya wavuvi na ulipakuliwa kwenye bahari ya Mombasa na kuingizwa kwenye mashua ya wavuvi wa Zanzibar ambao waliusafirisha hadi Bagamoyo na walitakiwa kuuzamisha mahali penye kina kifupi pembezoni mwa bahari. Hiyo haikuwa mara ya kwanza kwao kupokea mzigo kwa namna ile. Ilikuwa ni kawaida yao kupokea na kusafirisha mizigo kwa namna hiyo. Kwao ilikuwa ni hasara kubwa kupoteza mzigo huo, lakini pia ilikuwa ni hatari kwa kuwa hawakujua kama serikali itaamua kukaa kimya pasipo na kufuatilia kujua wahusika wa ule mzigo au vipi. Naona usaliti mkubwa umefanywa. Kiufupi tumezungukwa kwenye hii ishu na matokeo yake tumeambulia hasara, Zongo alisema huku akikuna kichwa chake kisichokuwa na nywele. Anaweza kuwa nani aliyefanya hivi? Nani ambaye alijua uwepo wa mzigo huo huko baharini? Dunda naye aliachia maswali mfululizo ambayo yalionyesha kupingana na kile alichokisema mwenzake. Kwa hiyo unahisi hii imetokea bahati mbaya? Zongo alimuuliza. Naweza kuwaza hivyo kwa sababu ya mazingira. Inawezekana walikuwa ni askari wa doria walitilia shaka mashua. Lakini kusema kwamba kuna mchezo, nitakuwa wa mwisho kukubali hilo. Kama ingelikuwa ni mpango, ingelikuwa rahisi kutambua kupitia vyanzo vyetu vya taarifa. Lakini moja ya chanzo chetu kimetoa taarifa baada ya mzigo kuwa mateka, alisema kwa urefu na kumfanya Zongo akae kimya kwa tafakuri ya muda mfupi. Asubuhi ya leo Jimmy Masauti alikwenda kutubu. Jioni mzigo unakamatwa. Huoni kama haya mambo sio ya bahati mbaya? Zongo alimuuliza Dunda. Jambo la kwanza nililoanza lilikuwa ni kama ulivyouliza sasa, lakini sioni muunganiko kwa sababu Jimmy hakuwa akijua yanayoendelea nyuma ya pazia. Yeye alipokea mzigo na kuusambaza kupitia kwa meneja wake. Sisi tulichoweza kufanya ni kuwalipa watangazaji na ma-DJ kila mahali ili kupiga nyimbo zake na kuzipamba, na leo kila mtu anamwimba Jimmy. Sasa unataka kuniambia Jimmy anaweza kuwa anajua namna tunavyopokea mizigo yetu? Dunda naye akamalizia kwa swali. Kwa hiyo msaliti tupo naye? Zongo akahoji kwa kisirani. Ni mapema kusema hivyo. Tujipe muda wa kuhimili hili jambo na tusijipe wakati mgumu wa kumwaza mhalifu kivuli. Tuwe na muda mrefu wa kuwaza namna ya kukomboa mzigo wetu kwenye mikono ya polisi au idara ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya, Dunda alishauri. Sawa, ngoja nitamtaarifu Jongo.
Zongo alisema huku akichukua simu yake. Nadhani ungeacha kwanza Jongo amalizane na Jimmy. Tutampa taarifa asubuhi. Akili yake unaijua. Hasara hii anaweza kumalizia hasira kwa Jimmy na likazuka jambo jingine ambalo linaweza kutupa wakati mgumu kupambana nalo, Dunda alionya. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Njia ya Damu. Tukutane katika sehemu ya tatu ya riwaya hii tufahamu nini ambacho kiliendelea. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Bahati Mwamba na hii ni sauti ya PascoTuliano. Na kukumbusha tu, bado tunaendelea kujivinjari ndani ya Simulizi Club.